Lakini neno moja ninajua ya kwamba pale msalabani ulimaliza na kuvunja kazi zote za shetani. Kwa hiyo hakuna hata robo iliyobaki kazi ya shetani ambayo inaweza ikanikwamisha popote. Kwa hiyo nasonga mbele kwa sababu uko Bwana ambaye ulishanishindia pale msalabani tayari. Kile kitendo cha kusema hivyo, kile kitendo cha kuwa na ujasiri kama huo, umeruhusu malaika waingie kwenye uhodari wa kulitii neno la Bwana. Nao malaika wanaitana, wanasema hii ni kweli, ni kweli, anachosema kweli. Mbona pale msalabani zote zilishapigwa pale msalabani, adui alishapigwa tayari. Wanaitana, anaingia Mikaeli pale, anapambana na yule anayekupinga usisonge mbele, anaingia anapiga, anafunga, wewe unashangaa unasonga mbele katikati ya mahali ambako uliona ni vita, katikati ya mazingira ambayo uliona ni adui amesimama ghafla. Kesho unashangaa pametawanyika, hapana upinzani tena, unasonga mbele. Shandarabakaseketa riba sandarabako. Kuna siri Roho Mtakatifu akawa ananijulisha, ananiambia jana, nasema hivi, nyuma anakuambia kila vita ina focus, kila upinzani ambao unakutana nao kwenye maisha yako una focus, maana kuna kusudi. Wale wanaokupinga nyuma yao wana sababu wanakupinga, wana focus. Lengo lao usiende pale mahali palipokusudiwa, lengo lao usifike kwenye hatima ya ndoto yako. Kwa hiyo wakija mara ya kwanza kukushambulia, kukupiga, wakigundua ya kwamba umejua hii siri, umejua ya kwamba hakuna namna anaweza kukushinda, wakashindwa wa kwanza, wa pili, shetani anakaa anabadilisha mtazamo, anasema kwa sababu lengo letu ni kumpinga asifike pale. Huyu jamaa tukituma mapepo yote anaangamia, huyu jamaa tukituma wachawi wanaangamia njiani. Kazi yetu saizi hatuendi kupigana naye, tunaenda kumpotezea focus. Alikuwa anatazama pale, kuna kitu chake, ndio maana alikuwa anashambulia. Saizi watakuwa wanaleta mashambulizi ambayo hakuna namna ambayo utashinda. Yaani kuna changamoto ambazo unakutana nazo kwenye maisha, zinakuja zinakuyumbisha tu, yaani zinakuyumbisha, hazikusogelei kabisa. Yaani kama unaangaliaga zile moves za vita, adui wa pili wale, labda kama unapigana na vikosi vya maaskari wengine upande wa pili, wakijua ya kwamba wanashambuliana na nyie, mnawaangusha, mnawaua, watabadilisha focus. Kama focus yao ni kwenda kuuteka ule mji, lengo lao sasa watagawanya vile vikosi, watasema hiki kikosi kingine kibaki hapa kwa lengo la kuwapotezea muda. Kwa hiyo wanajificha kwa namna ambavyo wanajua risasi haziwezi kawafikia. Kwa wenyewe kazi yao ni kutuma risasi na nyie ni kupiga risasi. Kumbe kuna kundi linawazunguka linaenda pale mahali palipokusudiwa. Unasema hiyo labda ni Mungu tu? Hapana, hiyo plani Mungu alimwambia Yoshua haitumie pale ambapo Yoshua alikutana na Ai. Yoshua alipokuwa anaendelea mbele akakutana na upinzani kutoka kwa Ai. Walipoenda mara ya kwanza walipigwa, waliangushwa. Waliporudi mara ya pili, Yoshua alipomlilia Bwana, Bwana alipomwambia sababu ya wao kushindwa, hii mara ya pili Mungu hakumwacha tu aende, akampa hata plani, akampa hata akasema gawa vikosi viwili. Hivyo vikosi viwili, lengo ni nini? Lengo ni kuchoma mji. Lengo sio kwanza kupambana nao. Mkisema mpigane vita dabo, mpigane na watu mwamalize wote ndio mchome mji, mtaferi sana. Cha kwanza gawanya vikosi. Kikosi cha kwanza kikaenda kwa Ai. Kilipoenda kilisogea, lile jeshi la Ai lilipoona kile kikosi wakaanza kushambuliana. Hawa wana wa Israeli walijiona kama wameshindwa, wakajifanya kama vile wameshindwa, wakageuka wakaanza kukimbia. Walipoanza kukimbia, lile kundi likaanza kuwakimbiza ili kuangamiza. Wakati wale watu wote wanaondoka wanarudi huko, kile kikosi cha pili kikaingia kwenye ule mji wa Ai, wakachoma moto ule mji wa Ai. Yoshua alipokuwa huko, walipoona moshi unapanda, ndipo wakageuka kaanza kupambana nao watu. Kuna mahali Paulo anasema na washuhudia watu hawa ya kwamba wana juhudi katika kumtafuta Bwana, lakini sio katika maarifa. Kwa kuna vita unakutana.
Kwenye maisha sio ya kupigana nayo. Kuna vita nyingine inakuja kwa lengo la kukuondoa kwenye focus, ina lengo la kukupotezea muda usifike pale palipokusudiwa, ina lengo la kukuondoa kwenye laini. Oh, shadarapasekerebosakatayaba. Roho Mtakatifu kaniambia waambie hivi, kuna watu ambao watakuja kwenye maisha yako au wamewahi kuja, lakini naona hii picha ya kwamba sijui na nani, lakini kuna watu ambao watakuja kwenye maisha yako, watakuwa ni marafiki wa karibu, watakuwa karibu na wewe, watakuja kwa picha nzuri ambayo ni kama inataka ikusaidie, inataka ikuvushe mahali fulani, lakini wale watu nyuma yao, focus yao sio kuja kwa marafiki, focus yao ni kukuondoa kwenye focus yako. Watakuletea lengo lingine, sio lengo lile la kwako. Shandarabaseketeyabo ribasata barakasi reboshakata rapasika. Unakuta kwenye biashara, labda unafanya biashara, focus yako sio kwamba uwe bilionea kwenye hiyo biashara. Focus yako ni kwamba biashara iwe daraja la kukupeleka kwenye Injili. Haleluya! Shetani akijua hivyo anachoogopa, unakuta haogopi wewe kufanikiwa, anaogopa kule ukiingia kule utaleta madhara gani. Atakachokifanya atakuletea watu wa karibu. Wale watu wa karibu watakuja na madili mazuri sana. Yale madili mazuri sana yatakusababisha uwe bize na biashara. Ukiwa bize na biashara utaondoka kwenye focus. Unashangaa ghafla unabadilisha focus, unasema sio sababu ni sio lazima nikahubiri tu bwana, si naweza nikatoa sadaka watu wengine wakaenda kahubiri, sitatoa fungu la kumi, sitasaidia tu bwana, lazima mimi nikahubiri. Nini kilichokuondoa kwenye focus? Mafanikio yamekuja mengi. Wewe ukijua ni Mungu amekubariki, inawezekana ukasimama madhabahuni ukasema namshukuru Bwana, amenipa safari za China, amenipa safari za wapi, saizi naruka naenda huku na huku, kumbe unacheleweshwa usiingie kwenye focus yako. Kumbe kila chochote ambacho kinakuja kwenye maisha yako, ili ujue ya kwamba hicho ni chema kimetoka kwa Bwana, hakitakiwi kikuondoe kwenye focus ambayo Mungu amekupa. Hakikutakii kuwe sababu ya kukuvurugia. Kama ulikuwa na ibada unaomba masaa 2 kwa siku, ukiona kuna dili lolote linakuondoa kwenye mfumo wa kuomba masaa 2 kwa siku, ujue target ni kukuondoa kwenye mfumo. Maanake akimaliza kukuondoa kwenye mfumo, kwa sababu anajua kinachokupa nguvu kufika pale ni ile nguvu ya kwenye maombi, ni ile nguvu ya kuhudhuria ibada, ni ile nguvu ya kusoma neno la Bwana. Kwa anajua kabisa nikivikata hivi, huyu jamaa hawezi kafika pale, ataishia kuwa na pesa ambazo utakufa hautazikwa nazo, utaishia kuwa na magorofa ambayo utakufa hautazikwa na gorofa lolote, utarudi kama ulivyokuwa. Paulo anasema mara baada ya kushinda hivi vita na kuimaliza hii safari, nimewekewa taji yangu mbele yangu tayari, ambayo sio kwa ajili yangu tu, hata wale ambao unao wataingia kupambana kufanya hiki nilichokifanya mimi Paulo. Kwa anajua kabisa kuna maisha mara baada ya dunia hii, kuna kitu mara baada ya dunia hii. Kwa hiyo vile vitu vya dunia havitakiwi kuyumbisha, vikuondoe kwenye focus ya kwenda kupata vile vitu vya milele na milele. Mimi nakwambia biashara yako ikiambatana na focus ya Bwana, kila kitu unachokifanya kinakuwa mbegu kwenye ufalme wa Mungu. Ribo sandarapa, chochote unachokifanya ambacho kimeambatana na focus ya Bwana, maanake hakitakuondoa kwenye ibada. Wale ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wale ambao wanategemea miungu mingine, mimi nakwambia hauwezi ukawaondoa kwenye mfumo wa ibada. Nenda pale Kariakoo, kuna watu ambao unaweza ukamletea bilioni 1 kwenye biashara yake, ikiwa ni muda wa ibada, mimi nakwambia anazikata na bilioni zako, anaziacha kabisa. Unataka unasema mimi nataka nifanye haka, nakwambia hapana, huu ni muda wa ibada. Kwa nini? Kwa sababu hataki muondoe kwenye focus, hataki muondoe mahali ambako pana power ya kushinda. Sasa Wakristo wengi ndio maana wamekuwa na mafanikio ya kuyumba yumba. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichokuwa kinawapa nguvu, kile ambacho kimewafikisha mahali walipofika, wanakisahau, wanayumbishwa na mazingira, wanayumbishwa na madili, wanayumbishwa na biashara, wanayumbishwa na vitu vya dunia hii, wanaacha kufanya kile ambacho kilikuwa kina nguvu.
Naongea na nani? Ribosandarapakoria. Sijajua ni nani ambaye umekusudiwa, lakini naona hiyo tu ya kwamba kuna mtu mmoja utayumbishwa kwenye focus ikiwa hautajua hichi ninachokuambia. Ningependa nikujulisha kwamba, narudia tena, usikubali rafiki yoyote atakayekuja kwenye maisha yako, hata kama amekuletea bilioni, hata kama amekuletea chochote kikubwa sana, ili mradi ukagundua ya kwamba kinakuondoa taratibu kwenye focus, ujue nyuma yake lengo lake kuchomoa, usiende pale. Shandarabakoria saka. Unapokutana na marafiki wapya, unapokutana na chochote kipya, ingia kwenye ulimwengu wa roho, mwambie Roho Mtakatifu, mimi sijui vizuri, maana imeandikwa kuna mambo yanaonekana ni mema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni uharibifu. Yawezekana huyu rafiki naona ni mwema, lakini ndani yake ni mharibifu. Yawezekana hii biashara naona ni nzuri, lakini inaenda kunizika mbele ya safari. Roho Mtakatifu nisaidie, nionyeshe focus ya kitu ninachotaka kukifanya. Sihitaji nifanye kitu bila msaada wako, nahitaji kila hatua nichukuliwe na wewe, maana imeandikwa kwamba hamuwezi mkafanya jambo lolote pasipo mimi. Haina maana uweze ukafanya biashara bila Mungu ikaenda, haina maana hiyo. Ina maana ya kwamba chochote ambacho nataka kiwe na maana katika dunia hii ili kiende mbele, unahitaji Yesu Kristo awe pamoja na wewe kwenye kila hatua. Mahali ambako Yesu hayupo unakataa. Biblia inasema pale nilipo mtumishi wangu atakuwepo hapo hapo.
Amen. Amen.
Shandarabakoria saka ribo saka. Sijajua ni ujumbe wa mtu nani ambaye nilikuwa nazungumza naye, lakini lengo langu alikuwa huko. Mchana wa leo tunaenda kufanya kazi moja ambayo kila siku utakiwa ufanye kwenye maisha yako. Upo katika dunia ambayo shetani yupo anatawala, lakini wewe umepewa umiliki na kutawala katikati ya giza kama nuru. Kwa katika dunia ambayo inatakiwa utembee kibabe. Na utatembeje kibabe? Ulijue neno la Kristo ndani yako. Biblia inasema Roho wa Bwana upanga wake anautumia kupiga na kushambulia aliyoko mbele yake ni upanga ambao ndio neno la Bwana. Haleluya. Kwa ukijua neno la Bwana, maana utajua hizi siri zote ninazokuambia ya kwamba angalia yanaonekana, angalia kwamba kwenye ulimwengu wa roho hiyo beyond the scene hamna chochote, kwenye ukubwa hakuna kabisa. Mkubwa ni wewe. Wewe ndio uko juu ya magonjwa, wewe ndio uko juu ya mapepo, wewe ndio uko juu ya majini, wewe ndio uko juu ya wachawi, wewe ndio uko juu ya kila kizuizi. Lazima uko juu sana. Ukiona Mungu anakuambia nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, anajaribu kukufunulia kwa vitu vyote ni vidogo kama sisimizi ambavyo unaweza ukavikanyaga tu, kwa sababu niishamaliza. Songa mbele, vipige vita vilivyo zuri, usiogope. Songa mbele, imani ukailinde, maanake usipoteze hiyo focus, usipoteze hiyo imani, usipoteze huo uhakika ya kwamba Kristo Yesu alikushindia msalabani na alimaliza kila kitu. Usipoteze huo uhakika ndani yako, kuwa na uhakika, haijalishi unaona kuna ugonjwa unakusumbua. Mimi nakuambia, unapoelewa hiki ninachokwambia, unashangaa kabla ya kukemea ugonjwa, ugonjwa unakimbia. Kwa nini? Imani umeilinda, na ile ndani ya imani ndio kuna ushindi wako, ndani ya imani ndio kuna kupa ujasiri. Maana Mungu anatembea na watu majasiri anapotaka kufanya vitu. Mungu hatembei na watu waoga. Oh, uoga ni matokeo ya ufalme wa giza. Hofu ni matokeo ya ufalme wa giza. Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya uoga, roho ya hofu, bali alitupa roho atokaye kwa Baba ambaye ana nguvu. Kwa hiyo Mungu anatembea na watu ambao wanajiamini, watu ambao wanajua kile Yesu alichofanya msalabani. Unapojua kile Yesu alichofanya msalabani kwa ajili yako, maana utatembea kibabe. Haijalishi mazingira yamegoma kabisa, haijalishi hali ni mbaya kwa namna gani, mimi nakwambia utatembea kibabe katikati ya mazingira. Na Bwana anasema niko na hao ambao wanajiamini, ambao katikati ya miungu wananikiri, wanasema mimi naweza yote. Katikati ya vita wanakiri, wanasema mimi naweza yote. Oh, haijalishi haujaenda shule, haijalishi ulifeli shule, mimi nakwambia chochote ambacho Mungu anasema fanya hakihusiani na wewe kwenda shule au kutokwenda shule. Kinahusiana ya kwamba Bwana amekufanyia nini pale msalabani. Kama alishamaliza yote, shika hiyo imani, ilinde hiyo imani, songa mbele, usiogope wala usikate tamaa. Kila siku pambana. Rabo sheketa rabasika. Naona watu Ukiwa na ndoto kubwa, kuna hatima kubwa mbele yetu.
Amen.
Ili neno halijaja kwa bahati mbaya, kuna ukurasa mpya uko mbele, lakini ukurasa katikati yake kuna upinzani, kuna vita, kuna watu ambao wanakuja wanapinga, kuna mashambulizi ambayo yatakuja kwa njia ya mwili, yatakuja kukupinga.
Amen.
Jua hii Bwana alishamaliza kwenye ulimwengu wa roho tayari. Ni kazi yako kukubali kuvipiga hivyo vita kwa neno la Bwana. Wewe unavipiga kwa neno la Bwana ambao ndio upanga wa Roho Mtakatifu. Unapopiga hivyo vita vilivyo vizuri, maanake safari umemaliza. Siku ya leo, maanake mchana huu kazi yetu tunaenda kutangaza kwa maneno, tunaenda kutangaza kila aina ya adui waliosimama katikati yetu na kule tunakoenda. Kila upinzani umesimama kwenye biashara yako, mimi nakwambia tunaenda kutangazia siku ya leo, unaenda kung'oka kabisa na kuharibiwa.
Amen.
Shandarabakuria saka. Maanake kuna barabara kati yako na hatima yako. Katikati ya barabara hapa pana vitu ambavyo bado havina uhakika kama unajielewa wewe, bado vimegoma. Shetani bado anasumbua, analeta shida, anasema huku ni kwangu, hii dunia ni yangu, hauwezi kumiliki bila mimi. Ndio maana alimwambia Yesu, inama chini ili unisujudie, nikupe kila kitu. Kwa sababu alikuwa ni lugha ambayo anamwambia hapa duniani mimi ndio natawala, kila anayetaka kutawala hapa inatakiwa aje kwangu. Kwa shetani anakuletea yote yale ili akujulisha kwamba bila yeye huwezi ukatawala. Ni saa ambayo umekuja kutangaza au unatangaza ya kwamba kazi ya msalabani ilishamaliza yote na ilishakupa mamlaka. Wewe ni mfalme, umepewa mamlaka kumiliki na kutawala popote unapoamua wewe. Hauhitaji kibali cha kumwomba shetani kwamba nataka nifanye kitu hapa. Wewe unaamua nataka hapa, popote utakapoamua wewe, wewe ndio ulishasema, maana unaenda kibabe, wewe ndio mmiliki na mtawala katika hii dunia. Kwa hiyo usiogope wala usifadhaike. Riboshia kata ribosandarapa, ninaona maadui wakiharibiwa katikati ya barabara yako. Riprakatisheprakota ritapeti robriza. Naona kuna adui aliyekuwa anamzuia mtu aliyepewa kitu cha kwako katikati ya barabara, naona akiharibiwa. Rila sempra indebrozia kata shepepra robo sita parako zina inderozita balabababoseke. Naona jeshi la malaika linasema tuko hapa, tuko tayari kutekeleza kile ambacho mnaenda kutamka mchana wa leo. Tuko tayari kufyeka, kufyata vyata, tuko tayari kupiga piga, tuko tayari kuharibu haribu kila aina madhabahu zilizoinuliwa kwenye safari ya maisha yako. Tuko tayari kuharibu kila aina ya adui anayesimama kukupinga. Riboseprakata shenderebosa riprasandarapakoriasaka ritamanderebosika. Tamka kwa neno lako. Haijalishi wewe ndio unajua unataka kwenda wapi, wewe ndio unajua ile ndoto yako, wewe ndio unajua kule unakotaka kufika, wewe ndio unaelewa. Mimi nakwambia mchana leo, si umejua kuna maadui, na hawa maadui ni kivuli tu, sio wenyewe, walishaharibiwa pale msalabani. Kwa wewe ingia na ujasiri ya kwamba kwa neno lako kila kitu kinaharibiwa. Haijalishi watakuja kwa njia ya mwili, alimradi siku ya leo umewapiga kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nakwambia hakuna atakayekuwa na nguvu kwako. Ribo sanda rapa kosheke rika sanda rapa. Tamka kwenye safari yako ya kuendea lile kusudi lako wa kufika kwenye hatima yako, tamka ya kwamba kila maadui aliyoko mbele katikati ya safari yako uwashambulie na kuwasambaratisha. Hakuna atakayepinga, hakuna atakayekuzuia, hakuna atakayekukwamisha. Ni saa imefika, tunaenda kutangaza ile kazi ya msalaba ya kwamba yote yalishakwisha katika jina la Yesu Kristo. Unani pinga, unani wewe tukwamisha, yote yalishashindwa. Riprasanda repokosika, asiwepo wa kukutisha, asiwepo mganga wa kukutisha, asiwepo jirani wa kukutisha. Popote wanapokuambia huwezi, wewe kataa, sema mimi naweza. Riprakata shekelebosa rina rapapapapapa rekesete prakata ripasendelebo shekeria saka rikandaroporisike rikasanda rapakoria saka mandiribosia taya riprasanda riproseke rekete shendelebosakata riprasanda ripozeke rikatere prakata shendelebo riprasekete mandilabako rekete Kaya manderebo sikanarako riboshe siataya rekete barakata yabo rina reposina ribakoria manderebo sita pra rebosa rekete barakata ya bobo manderebo risenderebosa rikandesheterebokoria sakata yaba manderebos.
Pinga kwa damu ya Yesu Kristo.
The name of Rekosanda raba.
Katika jina Kilichofungwa
Nasikia sauti kwenye ulimwengu wa roho inaniambia shandarababobobos, kuna nafsi iko hapa, haiko kwenye barabara ambayo ni shandarababobos Reseterebos.
jina la Yesu. Kila kila ukomo inaondoa katika Bwana Mungu aliye hai.
Unatakiwa nafsi yako ikae kwenye barabara ambayo ni ya ushindi wa msalaba.
Kabisa.
Inatakiwa nafsi yako iondolewe kwenye barabara ya ukoo uliotokea. Inatakiwa nafsi yako iondolewe kwenye kabila ulilotolewa. Rekesenderebokoria saka. Nafsi yako isipoondolewa, unashangaa mahali wanapokuhamia kabila ambalo wewe umetokea, unakuhamia pale pale. Sandarapa. Nafsi yako isipohamishwa, unashangaa mahali ambapo wanakuhamia ndugu zako kwenye biashara, na utakuhamia pale pale. Risandarapa. Unashangaa wote mnafanana, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kila anayezaliwa kwenye huo ukoo wote wanatembea kwenye barabara ambayo ndani yake kuna matukio mbalimbali, ndani yake kuna hasara, ndani yake kuna roho ya maskini, ndani yake kuna kuferi, ndani yake kuna kushindwa, ndani yake kuna marafiki wabaya, ndani yake kuna kila kitu kibaya. Ribosendelebosa orishanda rapakoria rikazeke, wamezaliwa reposiki katika kabila ulilozaliwa. Yawezekana mwingine anakuambia Wachaga ndio wanafanikiwaga kwenye biashara, risaka Wanyakyusa ndio wanafanikiwa kwenye huduma, rikasanda rikosika, sijui kabila fulani ndio linafanikiwa kwenye elimu. Mimi nakwambia rikasanda rabakoria, sio kwamba wanakuambia wanakudanganya. Rikoseke, hizo ni nafsi ambazo zimekubali kukaa kwenye laini ya hilo kabila, ndio maana zote zina sembo sawasawa. Inatakiwa uvuke mipaka ya kikabila, inatakiwa uvuke mipaka ya kiukoo, inatakiwa ujue ya kwamba wewe ni mwenyeji wa nyumba ya Mungu, wewe ni uzao wa Mungu aliye hai, umezaliwa na Bwana, umebeba DNA ya Bwana, kwa wewe umestahili kulisi vile vya kule kwenu mbinguni. Riko sanda riposika rikaseke Holy Ghost kwa mamlaka ulionipa, rikaseke kwa huu nabii ulionipa, nami naenda kutamka Bwana, kila nafsi ambayo iko hapa, kila nafsi ambayo iko hapa, ambayo imekaa kwenye barabara ya ukoo aliyotokea, ambayo imekaa kwenye barabara ya kabila lililotokea, ambayo imekaa kwenye barabara ya nchi iliyotokea. Ndio maana kuna vitu anakutana navyo, sio kwa sababu anapenda kukutana navyo, ni kwa sababu nafsi imekaa hapo. Nami natangaza siku ya leo, dakika hii, katika jina la Yesu, kama mfalme natangaza kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba nafsi zote ninazihamisha, ninaziingiza kwenye barabara ya Yesu Kristo, kwenye barabara ya mbinguni. Nafsi zote hama, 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 na kutoka kwenye kabila lenu, riprasakata rekeseketa risoparakata leposika, hiyo nafsi nainyofoa kwenye kabila la Wachaga, naingiza kwenye kabila la mbinguni. Karababoboboboseke, hiyo nafsi nainyofoa kwenye kabila la Unyakyusa, naingiza kwenye kabila la mbinguni. Rekesekete papapapapa, hiyo nafsi nainyofoa kwenye kabila la Bwana. Rekesekete prakata rekito parisoka, popote alipotokea, popote alipozaliwa, nafsi tunalinyofoa sasa, tunaziingiza kwenye barabara ya ufalme wa mbinguni, ili zianze kukutana na yale mema ya mbinguni, maana Roho Mtakatifu umesema umebebeshwa yale mema yote ambayo Baba alikupa kwa ajili ya wanao ambao ndio sisi watoto wako tumekusanyika hapa, tunataka kupokea kwako. Saa nyingine hatupokei ya kwako kwa sababu nafsi zetu hazijakaa kwenye mpangilio wa kwako. Baba, siku ya leo nasimama kwa niaba ya watu wote hawa ya kwamba nafsi hizi tunaziingiza kwenye nafsi yako, tunaziingiza kwenye barabara yako, ya kwamba yale mema yote uliyokusudia yatibuke, yatiririke kwetu. Shakata baba oriboseke, wewe uliyeshikilia nafsi, achia hiyo nafsi rikateparakata, iwe ni maagano ya ukoo, iwe ni maagano ya mizimu, imeharibiwa, imevunjwa, tulishashinda pale msalabani. Rikasekete, kila nafsi ingia kwenye ufalme wa Bwana, kila nafsi ingia kwenye mstari wa Bwana, kila nafsi.
Ingia, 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 ingia. Kila maisha unaoishi ya kulisi, kila tabia ulizo nazo za kulisi, kwa sababu umezaliwa kabila fulani, kwa sababu unaletewa risheterebokoya, hizo tabia zote zinakauka. Tabia ambazo si za Mungu, tunakuingiza kwenye ufalme wa Bwana. Unapokea tabia ya kiungu, unapokea upako wa kiungu, unapokea mabadiliko, unakuwa kama Mungu aliye hai, unafikiri kama Bwana, unawaza kama Bwana, unatafakari kama Bwana, unatembea kama Bwana, unashinda kama Bwana. Rekekekekeke, ukurasa mpya kwako, rikasoko rekesika shandarababa
Natakasa jina la Yesu Kristo.
shendelebosa loriasaka rekeshekete rekosatabaka rekosaraba shekete parabako rikonda rikosika rekonda rikosika resika yapako rimanderebosika.
Mikono vidole vidole mauti na vidole hai na uharibifu kwa jina la Yesu hai ondoka.
Viungo vyote vinapokea upako wa Bwana, viungo vyote vinaingia kwenye laini ya Bwana. Shakatarabababa sheketerepakoria saka. Hao wamekubali tayari, tayari wamekubali, wamekubali, wamekubali. Naona malaika amejaa, wapo tayari hapa, wapo tayari, wanasema kila anayekubali wapo hapa, wapo hapa, ndio, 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 ndio. Naona nafsi zikihamishwa, ndio, ndio, ndio. Shakata baba baba baba, wewe sio maskini, maana ufalme wako uliotokea hakuna maskini hapo. Wewe ni tajiri, wewe sio wa kuonewa na magonjwa. Ufalme uliotokea haukuwaji wewe. Rika soko, tunakuhamisha leo, tunakuhamisha leo kwenye ufalme wa utajiri, kwenye ufalme wa ushindi, kwenye ufalme wa mafanikio, kwenye ufalme wa mema, maana Baba anakuwazia mema siku zote. Oria sanda rapo riko sekete pakaya rekosika. Tulichogundua nyie mmeleta sura tu za kuwatishia watu, lakini mlishashindwa pale msalabani katika jina la Yesu. Riprasaikaya. Yes, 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 yes.
Naingia katika ofisi kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikifukuza kila
Ndio, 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 ndio.
nguvu za kufukuza kila
Naona watu wakivuka. Ndio, ndio, ndio. Yes, I see.
pepo
I see new season.
kwa moto, kwa moto lao Mtakatifu, naachilia teketeza ufalme wa giza, wachawi, ukateketeza ufalme wa ganga.
Kese brakata. I see extraordinary power. Extraordinary life. Yes. Katetetetetetete. Tetetetetetetete. Hakuna kitakachokupinga tena.
Yesu Kristo,
Hakuna atakaye kuzuia tena.
nyumba pia kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho wa uzima angamiza za mauti, mauti
Yesu yupo aliyekushindia. Amesema waambie hawa leo nimewahamisha, nafsi zao zimehama, nafsi zao zimehama, nafsi zao zimehama, nafsi zao zimehama. Shekekekekekekeke risaka.
kwa mamlaka
Naona kila mmoja aingie kwenye madhabahu hii.
ule
Naomba kila mmoja apige magoti kwenye hii madhabahu.
ule
Shatarapa ya shaka rikosandarapakoria, kama ishara ya kuonyesha ya kwamba kuna madhabahu halisi mbinguni ambapo kuna roho ya Bwana. Tunaingia kwenye ukarabati. Rikoseke, gari likiharibika linapelekwa gereji ili kukarabatiwa na hii madhabahu aliye hai. Rikoseparakata, tunaenda kuamuru ukarabati uingie kutoka katika hii madhabahu, uingie ndani yako ukarabati kila kitu, ukarabati ndoa, ukarabati maisha, ukarabati afya, ukarabati huduma, ukarabati usemi wako, ukarabati viungo vyote katika jina la Yesu. Sema Baba, napokea uzima wa roho wa uzima atokaye katika madhabahu yako halisi. Roho saka rekeseke, roho wa uzima, roho wa uzima. Hao wanataja madhabahu zao, hao wanataja madhabahu zao, wanategemea huko, basi tunataja katika hii madhabahu ya kwamba uzima, uzima. Walikuharibu kwenye madhabahu zao, walikuroga kwenye madhabahu zao, walikuharibu kwenye biashara yako, walitamka maneno ya mizimu, walitamka maneno ya maagano. Ni siku ya leo tumekuja kutangaza ya kwamba tunaweza kupambanisha hii madhabahu na hizo madhabahu, madhabahu iliyo na damu ya Yesu Kristo na madhabahu hizo zingine zote, tuone kama itasimama.
Kristo Yesu
Oria saka, ile madhabahu ya Dagoni iliharibiwa ilipounganishwa na lile sanduku la agano. Ndio, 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 kila madhabahu hiyo riseke riko saka ndio zinavunjwa hapa, ndio zinaharibiwa hapa.
yao
Naona ukarabati maisha.
wani wao na waangusha
Baba, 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 baba.
katika ya enzi kwa
Yes, yes, ukarabati, ukarabati, Roho Mtakatifu, karabati watu hao, karabati nafsi hizi, karabati, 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 ndio, ndio,
wala roho uzima tamalaki, roho uzima
Roho Uzima, roho uzima, roho uzima, roho uzima, aingie kwenye nafsi, aingie kwenye macho, aingie kwenye mikono, aingie kwenye nafsi, aingie kwenye biashara, aingie kwenye ndoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uzima, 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 ukarabati, ukarabati, mahali palipochafuka panasafishwa, mahali palipoharibika panatengenezwa, katika jina la Yesu. Viungo vikarowekwe, koribosika, viungo vipya ndani yao, mioyo mipya ndani yao, rikoseketa rakatamande rekeseke, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mikono mipya kwako inaunganisha na watu, kila wanaenda kukishika kinabarikiwa.
Jina la Yesu Kristo. Tembea, roho uzima, roho uzima, roho
Rebosia rebos
roho uzima, roho uzima, roho uzima,
ya uzima yanaingia kwako kila utakapotazama rikaseketa keta
kinyume na roho, kinyume na roho ya mauti, kinyume na roho ya mauti, kinyume na roho ya mauti, kinyume na roho ya mauti,
riboshakata rababababa rekeseketa ribosakata rababababa, roho uzima, roho uzima, roho uzima, roho uzima, roho uzima.
kinyume na roho,
Macho ya Bwana yanaingia kwako, mikono ya Bwana inaingia kwako katika jina la Yesu. Kila utakapotazama patakuwa na uhai, kila utakachoshika kitakuwa na uhai, kila utakapokanyaga miguu ya Bwana ikakanyage hapo katika jina la Yesu. Rikasokoto rokosaka, Baba nalia, naitia jina lako katika hii madhabahu. Ninaomba Bwana madhabahu yako ikawashangaze watu hawa, ikatushangaze, ikatushangaze kwa namna ambavyo haijawahi kutokea. Ninaomba hii madhabahu iliyo na damu ya Yesu, ninaomba hii madhabahu iliyo na damu ya Yesu Baba ikaingilie kati, ikaingilie kati kwenye biashara, ikaingilie kati kwenye ndoa, ikaingilie kati kwenye familia, katika jina la Yesu. Hii madhabahu ikaachilie uzima, ikaachilie uzima, ikaachilie uzima, ikaachilie uzima, ikaachilie uzima kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye uchumi, katika jina la Yesu. Shakata Baba, shakata Baba, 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 uko hai Bwana, uliyefanya kwa ajili yetu, ulisema utayatazama mazao ya tabu ya nafsi yako upate kuridhika. Baba, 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 achilia mazao ya msalaba kwenye kila nafsi iliyoko hapa, mazao ya msalaba kesheketa ijulikane ikuwa bure. Yesu jifunue tena, Roho Mtakatifu jifunue tena, uliyepewa kila kitu kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Jifunue Roho Mtakatifu, jifunue Roho Mtakatifu, jifunue Roho Mtakatifu, jifunue Roho Mtakatifu. Shabababababa.
Waliobeba ufalme wako, waliobeba matunda yako, waliobeba kusudi lako, ukazae Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, bubujika chemichemi, bubujika chemichemi, bubujika chemichemi ndani yetu.
Yes. Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. Yes. We give you the glory, Father. We worship you, Jesus. Thank you for your miracle. Thank you for.